Sasa kitu kingine ambacho nilisema nitakiongezea leo ni maneno ya Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala alipoweka faslu baada ya maneno haya tu niliyotangulia kuyasema. Asema faslu ra'aytu min ar-ra'yi al-qawim anna naf'a at-tasanif akthar min naf'i at-ta'lim bil-mushafaha. Hapa nazungumza na wasomi sasa, matulabi al-ilm. Asema mimi nimegundua, nimeona kutokana na rai ya sawasawa kwamba manufaa ya kuandika ni makubwa zaidi kuliko manufaa ya kusomesha watu mdomo kwa mdomo. Asema lianni ushafihu fi umri adadan min almutaallimin, kwa sababu mimi katika umri wangu naweza kuzungumza na idadi fulani katika watu wanaotaka kujifunza. Wa ushafihu bitasnifi khalqan la yuhsa, lakini kwa uandishi wangu ninaweza kuzungumza na viumbe wengi wasiodhibitiwa kwa idadi. Ma khuliqu ba'du, na wengine bado hawajazaliwa, hawajaumbwa. Wa dalilu hadha anna intifa'a an-nas bi tasanif al-mutaqaddimin akthar min intifa'ihim bima yastafidunahu min mashaikhihim. Dalili ya hili, wa dalilu hadha, na ushahidi na dalili ya hili ni kwamba watu kunufaika na tungo za wanawazuoni waliotangulia ni kukubwa zaidi kuliko wanavyonufaika na vile wanavyopata faida kutoka kwa mashehe zao. Pia kwa shekhe ukasoma akakufungulia tu milango kadhaa, lakini yale ambayo utakayopata faida kwa kusoma vitabu vya waliotangulia ni kubwa sana, kubwa, manufaa yake ni makubwa. Angalia yaliyoandikwa na wanawazuoni kama al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim. Hebu fuatilia wanafunzi wake kwamba wameweka athari gani katika mujtama, alafu angalia utunzi wake, athari yake imekwenda kwa muda gani. Hivyo hivyo al-Imam Muslim, al-Imam Abu Daud, al-Imam Tirmidhi, al-Imam An-Nasa'i, al-Imam Ibn Majah, al-Imam Ahmad, al-Imam Shafi'i, al-Imam Malik, al-Imam Abu Hanifa rahimahumullahu ta'ala, na wengine waliobakia katika ulama wa Kiislamu. Sasa sema fayambaghi lil'alim an yatawaffara ala at-tasnif in wuffiqa lit-tasnif al-mufid. Inatakikana kwa mtu msomi kufanya kwa wingi kule kuandika akiwa ameafikishwa kule kuandika kwenye faida. Fa innahu laysa kullu man sannafa sannaf, kwa sababu si kila aliyetunga ametunga au kila aliyeandika ameandika yenye maana. Walaysa almaqsudu jam'a shay'in kayfa kan, na makusudio sio kukusanya kitu chochote kwa vile itakavyokuwa. Wa inma hiya asrarun yutli'u Allahu azza wa jalla 'alayha man sha'a min ibadihi. Uandishi ni siri ambazo Allah subhanahu wa ta'ala humuonyesha anayemtaka katika waja wake. Wayuwaffiquhu likashfiha, na akampa taufiki ya kuzifunua zile siri. Fajamaa ma furriq, akayakusanya yale yaliyotawanywa. Au yurattibu ma shuttit, au akayapangilia yaliyokatwakatwa, yaliyogawanywa gawanywa. Au yashrah ma uhmil, au anayafafanua na kuyasherehesha yale yaliyoachwa ikawa hayakushereheshwa na anahitajia kushereheshwa. Hadha huwa at-tasnifu al-mufid, huu ndio utunzi wenye kuleta faida. Sasa anasema katika ushauri, inatakikana mtu kutumia fursa ya katikati ya umri, lianna awail al-umri zamanu talab, kwa sababu ile sehemu za mwanzo za umri ni wakati wa kutafuta. Umri wako lazima uugawe, kuna wakati wa kutafuta, tafuta ilmu, wakusanya. Zamanu al-jam'i wat-taqmish, ni wakati wa kukusanya tu, wewe wakusanya tu. Wa akhiruhu kalalu al-hawas, na mwisho wa umri ni kuchoka zile hisia, viungo vya hisia, yani macho, masikio, kunusa na vitu kama. Lakini macho, masikio, usikii vizuri, uone vizuri, hata kushika huna nguvu ya kushika. Kama ni kalamu huwezi kuandika vizuri. Kama ulikuwa una nguvu ya kuandika peji 100, 120 kwa siku, sasa hivi ukiandika peji 3 usikia bega la uma, mgongo wa uma, mara kiuno, usimama hivi huwezi tena, mara miguu ya vimba. Umri.
Kwa hiyo mwisho wa umri ni kalalul hawas. Wa rubbama khana alfahmu wal aqlu man qaddara umrah, na huenda pia ikamfanyia khiana ile fahamu na akili kwa yule ambaye ameukadiria umri wake. Wa inma yakunu taqdiru ala al-adat al-ghaliba, takdiri mpangilio na makisio huenda kwenye zile ada ambazo ni aghlab, li'annahu la ya'lamu al-ghaib, kwa sababu mtu hajui ghaibu. Fayakunu zamanu at-talabi wal-hifdhi wat-tashaghul ila al-arba'in, kwa inakuwa wakati wa kutafuta ilmu na kuhifadhi na kujishughulisha inakuwa inakwenda mpaka umri wa miaka 40. Wewe una mingapi? Ushafanya nini na umefika wapi? Thumma yabtadi'u ba'da al-arba'in bitasnif wat-ta'lim, kisha baada ya miaka 40 ndio anaanza kuandika, ataanza kufundisha kile anachokiandika na mengineyo katika mambo ya ilmu. Anakupangia wakati na umri, lakini kuna wakati watakiwa wewe utoe bidii ya kukusanya ilmu, ya kukusanya fawaid. Hadha idha kana qad balagha ma yuridu min aljam'i walhifdh, hii hali ni pale atakapokuwa ameshafikia kukikusanya kile anachokitaka, amefikia kwenye kile anachokitaka cha kukusanya na kuhifadhi. Wa uina ala tahsili almatalib, na akawa amesaidiwa huyu kwenye kuyapata matlaba yake. Fa amma idha qallat alalatu indahu min alkutub au kana fi awwal umrihi dha'ifa at-talab, ama yule ambaye zile ala zake na zana zake ni chache, zimekuwa chache kwake yeye katika vitabu, au mwanzoni mwa umri wake alikuwa ni dhaifu katika kutafuta elimu, mara ingia mara atoka mara kasoma hivi muda mrefu. Kuna wanafunzi wako namna hiyo, Tukuta muda mrefu hana chochote alichokivuna, umri umekatika, Qur'ani hajamaliza, au kama ni vitabu, kama ni fiqh bado hajajua, nahwu hajajua, yeye na ajurumia na yeye, au mutammi hajui chochote bado, umri wakatika, hajulikani atafuta nini. Watu wenda warudi, yeye bado yuko pale pale. Miaka yakatika, sogea kidogo, hata yeye mwenyewe pia hajioni kama kasogea. Dhaifu talab. Kuna watu wako namna hiyo. Sasa wewe usiwe katika hao, ishi kwa malengo na kimkakati, kwamba nataka nikate shauti hii kwa muda wa miaka kadhaa, niwe nimeshapiga hatua mpaka hapa. Sasa yule ambaye iko hivyo, falam yanal ma yuriduhu fi hadha al-awan, akawa hakupata alichokikusudia katika muda huu, akhara at-tasanif ila tamami 50 sana, atachelewesha masala ya utunzi mpaka afikie miaka 50. Thumma ibtadaa ba'da al-50 fi at-tasnif wat-ta'lim ila ra'si 60, kisha ataanza baada ya miaka 50 kutunga na kusomesha mpaka afikie mwisho wa miaka 60. Thumma yazidu fima ba'da 60 fi at-ta'lim, baada ya miaka 60 azidishe kufundisha. Wayusmi'u al-haditha wal-ilma, awasikizishe watu ilmu hadithi na ilmu. Wayuallilu التصانيف إلى أن يقع فهم إلى رأس السبعين. فإذا جاوز السبعين جعل الغالب عليه ذكر الآخرة والتهيؤ للرحيل. Hapa anasema atakwenda mpaka atakapofika, atakapovuka sasa kufika miaka 70, akivuka hapo basi itakuwa alikuwa aghlabu kwake sasa aanze kuikumbuka akhira. Mawazo yake yote yawe ni kuwaza akhira na kujiandaa na safari. Yeye ni msafiri, yeye katika al-khattu al-ahmar, pana mstari mwekundu pale, wakati wowote anaondoka hapa katika ulimwengu. Fayuwaffiru nafsahu ala nafsihi illa min ta'limi yahtasibuhu, kwa hiyo ataizidishia nafsi yake kwa maslahi kwa juu ya nafsi yake, isipokuwa kufundisha ambako yeye anatarajia thawabu, au tasnifi yaftaqiru ilayhi, au kutunga ambako anakuhitajia, au yuftaqaru ilayhi, kutunga ambako kunahitajiwa. Falidhalika ashrafu aludad lilakhirah, na hayo ndiyo mambo maandalizi matukufu mazuri zaidi kwa ajili ya akhira. Lakini asema iwe juhudi yake tandhifi nafsi, ushafika miaka 70, juhudi iwe ni kwenye kuitakasa nafsi sasa, kuisafisha. Wa tahdhibi khilalihi walmubalagha fi istidhkari zallatihi, na kutakasa zile tabia zake na kufanya mubalagha na kuzidisha katika kukumbuka makosa yake. Kumbuka makosa yako yote.
Fa in ikhtutifa fi khilali ma dhakarna faniyatu almu'min khairun min amali. Akinyakuliwa huyu katikati ya kile tulichokitaja, basi nia ya mu'min ni bora zaidi kuliko amali yake. Wa in balagha ila hadhihi almanazil faqad bayyana ma yasluhu likulli manzil. Na kama akifikia kwenye daraja hizi, kwenye nyakati hizi na manazili hizi, basi sisi tushabainisha kile ambacho kitamfaa katika kila marhala, kwamba hapa utakiwa ufanye hivi, hapa ufanye hivi. وقد قال سفيان الثوري رحمه الله: من بلغ سن رسول الله صلى الله عليه وسلم فليتخذ لنفسه كفنا. Sufyan ath-Thawri ana maneno yasema, mtu yoyote ambaye amefikia umri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi na ajiandalie sanda, ajiandalie kafani yake. Waqad balagha jama'atu min al-ulama 77 sana minhum Ibn Ahmad bin Hanbal. Kuna kundi la wanawazuoni limefikia umri wa miaka 77 kama Imam Ahmad bin Hanbal. Fa in balaghaha falyalam annahu ala shafiri al-qabr. Mtu akifikia katika umri huo ajue kwamba yuko katika ukingo wa kaburi, wa anna kulla yawmin yati ba'daha mustatraf. Akaeleza aliyoeleza rahimahullahu ta'ala, asema wa ba'du faman tawallahu Allahu 'allama wa man aradahu alhama, nas'alu Allah ta'ala yun'ima alayna bi an yatawallana wa la yatawalla 'anna innahu qaribun mujib. Kuna mambo mengi ya kifaida ambayo tunatakiwa sisi tuyafahamu, lakini mushkila uliopo ni yale ambayo pia tumeyasema jana, yarudia. Naendelea kidogo katika kukamilisha, kwa sababu sitaki kuiacha yale niliyosema jana katika maneno ya Ibn al-Jawzi, pamoja na kwamba sitayaleta katika lugha ile niliyoleta jana. Yeye ameshaweka mwongozo huu wa umri wako unautumia vipi kutafuta ilmu na kujitengeneza na kujijenga, ili ufike mahali sasa uanze kutumikia umma, kwa sababu kutumikia umma kwa ilmu ni jambo halina mfano katika ajr, katika ajr halina mfano. Utafanya ibada gani wewe italingana na ilmu. Sawa. Sasa ni ajabu mtu anakimbia na ndio njia rahisi kwenda katika aljanna. Kwa nini? Kwa sababu faida ya ilmu ni mutaaddi au mutaaddiyatun, faida yake ni yenye kupetuka kwa watu wengine. Umemfundisha huyu, umemfundisha yule, umemfundisha yule, thawabu zinaendelea, hazisimami. Sasa umri wako huo utakiwa uutumie vizuri. Sasa yeye anaeleza namna watu walivyofanikiwa na namna watu waliopata hasara. Yeye anasema walaqad ta'ammaltu nafsi bilidafati ila ashirati alladhina anfaqu a'marahum fi iktisabi ad-dunya. Mimi nimeizingatia nafsi yangu kwa kuzingatia familia yangu. Nimeitazama mimi mwenyewe kwa kuzingatia familia yangu. Na wewe ndivyo utakiwa uangalie. Waangalie watu katika familia yako, upande wa baba, upande wa mama, watazame ndugu zako wote wale. Alladhina anfaqu a'marahum fi iktisabi dunya, ambao wao wameumaliza umri wao, wameutoa umri wao wote katika kutafuta dunia. Watazame hawa. Wa anfaqtu zamana as-sabwa wash-shababi fi talab al-ilm, mimi nikawa wakati wangu nimeutumia katika kipindi cha utoto na ujana kwenye kutafuta ilmu. Faraaituni lam yafutni mimma naluhu, mimi nikajiona kuwa hakuna kilichonipita katika yale waliyopata wao. Mimi sijapitwa, bali kuna mambo wameyapata, lau ningeyapata mimi ningejuta. Lakini wao hakuna kitu cha maana walichokipata kwamba sasa hiki wamekipata mimi sina, ambacho mimi natamani na mimi ningekuwa nacho, hamna kitu hicho. Thumma ta'ammaltu hali, kisha mimi nikaizingatia hali yangu, nikaitazama hali yangu. Fa idha aishi fi dunya ajwadu min aishihim, ikawa maisha yangu hapa duniani ni mazuri zaidi kuliko maisha yao. Maisha yangu kwenye mpangilio mzuri wa kumwabudu Allah, mpangilio mzuri wa kuamiliana na watu, mpangilio mzuri wa kuongeza maisha, kuongeza maarifa, hata yale maisha namna ya kuishi pia nijue naishi vipi, nitakula vipi, nitavaa vipi. Unajua kuna watu wana mali lakini hawajui kuvaa.
Washamba yani. Lakini ana mali kweli kweli, mpaka kwambia watu hawavai hivyo. Kavaa tu mara kavaa hiki hivi, yani ovyo ovyo tu. Hajui kuvaa maskini. Ukimtazama unaona do maskini wallah. Kula hajui. Waona maskhara. Hakika kabisa. Kwa mali yake haikumsaidia. Hajui. Na mwingine hana muda wa huko kuvaa. Yeye wakati wote yuko mbioni kwenye kutafuta. Atakwenda kutumia akhira yeye. Hataki kutumia hapa duniani. Asema pia nikaona wajahi baina nasi a'la min jahihim. Cheo changu na utukufu wangu hapa duniani, cheo changu kiko juu zaidi kuliko cheo chao. Wama niltuhu min ma'rifati alilmi la yuqawam. Na kile nilichokipata katika kuijua ilmu hakina mpinzani. Ibn al-Jawzi asema hivyo. Sasa wewe zingatie familia yako, lakini mwenzako aliekeza fikra zake, maisha yake, wakati wake katika wakati wa utoto na ujana kwenye ilmu. Allah akikupa umri wewe na wale qurana wako, mahirimu wako, marafiki zako, watu wa umri wako, kila mmoja yule ajishughulisha amekuwa fundi, kazi yake kujenga, yule fundi kazi yake kushona, yule fundi kazi yake kutengeneza magari, yule fundi kazi yake kadha, yule kaajiriwa, yule kadha, yule daktari, yule mwalimu, yule kadha, yule engineer. Alafu wewe simama katika jambo la elimu kiukweli, alafu msubiri mfike miaka 60, mbali sana, lakini mfike miaka 60. Ni vitu viwili tofauti. Nyie hamuelewi sasa hivi, lakini nyie chukueni maneno haya kini akiba. Yule ambaye Allah atampa umri basi ajilinganishe na wale wenzake, alafu wewe tumikie ilmu, alafu uone ni nani atakayekuwa na sharaf. Miaka 60 mingi, 40, 50, utaona. Lakini wewe simama kwenye ilmu lillah rabbil alamin, lillahi rabbil alamin. Alafu yule asimame katika ufundi wake lillahi rabbil alamin. Sawa, isiwe kwa ajili ya dunia tu, lillahi rabbil alamin, hawezi kukupata. Sikwambia akiwa kidunia zaidi. Vyeo vyote atakavyovipata, alipita huku akawa hivi akawa vile, alipata cheo hiki alafu akahudumikia huku akahudumikia kule, akapata mali hii, alimiliki gari ile. Lakini wewe umeitumikia ilmu lillahi rabbil alamin kiukweli, na elimu ulipoitafuta uliipata. Hawezi kulingana sawa. Kwa nini tunasema hamwezi kulingana sawa? Hii ndio Qur'ani inavyosema. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Umefahamu? Kisha asema laqad kuntu fi halawati talabi lililm alqa min ash-shada'id ma huwa indi ahla min al-asal liajli ma atlubu wa arju. Nilikuwa mimi niko katika ile halawa na utamu wa kutafuta kwangu ilmu, ninakutana na shida ambazo kwangu mimi zilikuwa ni tamu kuliko asali, kwa ajili ya kile ninachokitafuta na ninachokitarajia. Sasa leo wewe kidogo tu, oh, wajua mimi sasa napata tabu kula kwenye kwa shida. Huyo waacha kusoma kwa sababu ya kula, waacha kusoma kwa sababu umeudhiwa. Mahrum anta, mahrum, wewe umenyimwa kheri. Kwa hiyo maneno haya yanatufundisha mambo mengi sana katika maisha, lakini mwisho wa yote kabisa utukufu uko kwenye yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyawekea kuwa ni matukufu. Wewe zingatia hilo. Utukufu wa kweli uko kwenye yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amehesabu kuwa ni matukufu. Watu wayaingie mambo yale kwa nguvu kabisa. Tusipoteze wakati wetu, tutajuta. Na ikiwa sisi tumepitwa na wakati miaka 20, miaka 30, yani umri umetupita kwenye ilmu kwa miaka 30 kwa sababu tulicheza, umri ulikwenda. Tusikubali kuharibia mustakbali wa watoto wetu.
Na ndugu zetu na jamaa zetu. Usikubali kabisa kama wewe wazazi wako walikupotezea muda kwa kuwa hawakufahamu, Allah hakuwawafikisha katika hilo, na wewe mpaka kuja kujitambua tayari ushakomaa, mvi zishakuzunguka, ndio wajitambua, kumbe natakiwa nifanye hivi, ningefanya hivi hapo kabla. Ndio umekuja kujitambua hapo. Sasa ikiwa wewe umekuja kujitambua hapo, basi mtoto wako usimcheleweshee hilo, lakini na wewe pia nafasi unayo, hivyo hivyo kazana. Na maadamu umeshafika umri huo na umechelewa, chapa mwendo wa mtu aliyechelewa, usifanye mchezo tena, kazana. Na Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala na maneno yake kwamba sisi sio lazima tufike, muhimu sisi tufe tukiwa katika njia, tuko njiani tunakwenda, ndio muhimu, kwa sababu faniyatul mu'min khairun min amali. Wewe sio kwenye nia na njia, wakazana, watoa juhudi, pambana sasa ufe katika njia hiyo. Sio lazima ufike, fursa unayo. Sasa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amewajalia, amewapa mali, wametafuta na wakapoteza muda wao katika kulitafuta hilo, ilikuwa ndio wakati mzuri sasa wa kujisaidia wao na watoto wao na familia zao, kwamba sasa nyinyi lile pato pale litakuja hapo, wewe kaa usome dini, jifunze sasa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tayari unayo, mwezeshe na huyo wengine. Sasa watu wote watasoma dini. Si watu wote watasoma dini. Wewe ukiangalia kwa ni watu wote wanasoma dini, ziangalie zile familia zenye uwezo, kuna watu wangapi wamewatoa wanasoma dini? Wangapi katika watoto wao na watu wao wako wangapi? Utakuta la ahad, hakuna yeyote yuko tayari kumfadhili mtoto mtu mwingine asome, lakini sio watoto wake. Mnaogopa nini? Kitu gani mnachokiogopa nyinyi? Lawama kwamba wajua yule akumsomesha dunia akamsomesha dini, kamdhulumu kabisa. Mwogopa lawama. Kwa hiyo kumsomesha mtoto wako dini akaijua vizuri, lawama kwamba ndio umempotezea. Wallahi hii ni hasara kubwa kabisa. Unataka mtu akae faragha aliye nafsi yake. Inaonyesha kwamba mali ulionayo haina baraka na wewe, chuma ulilonalo halina baraka na wewe, kwa sababu hukulitumia katika kutengeneza akhira yako. Mnaelewa jamaa? Maneno ni mengi sana na nitakuwa nimewasakama sana labda, lakini jitazameni. Mtu atakiwa ukae faragha, uililie nafsi yako, ujitazame na ziangalie familia, jitazame familia yako na watu wako. Watu wangapi umewasabilia kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Dini inataka watu, lakini leo dini yasimamiwa na mafakiri, watoto wa kimaskini wa kifakiri, hawaogopi ufakiri, wanasoma ilmu. Wewe una kila kitu, waogopa ufakiri. Hofu gani hii? Khidhlani ya kiasi gani hiki? Waogopa njaa? Waogopa nini? Taibu asome, amemaliza, ameendelea. Sasa ndo mfadhili asome dini. Si mali ipo, hakuna njaa. Na pengine wewe baba yako amekufa, hakukuachia sumni, pengine amekuachia madeni katika familia yenu, amewaachia madeni, hana kitu, alikuwa fakiri. Fa aghnaka Allah, Allah akakutajirisha, akakupa alichokupa. Kuligeuza jambo wajukuu wa huyo mzee kurudi kuwa mafakiri kama babu yao ni kitu cha kawaida tu. Wama dhalika ala Allah biaziz. Lakini Allah amekuneemesha wewe, amekufungulia, tumia neema yako katika kheri. Mnanielewa? Sasa vijana msiogope nyinyi maisha. Kuna maneno Ibn al-Jawzi ameyazungumza pia kuhusu maisha haya. Maana anasema mimi nimeona mashehe wengi wanajidhalilisha kwa watu wenye mali. Wanapoitwa kwenye vyakula utakuta mtu atia aibu, mpaka wale wenye mali wanawadharau wale mashehe. Kweli mtu anaweza kualikwa, bwana kuna mwaliko hapa, kuna harusi au kuna hiki, akienda pale kwenye meza kujipakulia, shekhe kajaza sahani limejaa tele, sahani ya kula watu wanne watano, ala peke yake.
Huku kaeka kuku, huku kaeka samaki, kule kaeka nyama, hajulikani atakula kipi, hata majuisi kaweka hiyo pia, weka hii chai weka. Sheikh wajidhalilisha bwana. Kwa yule mtu akitazama, huyu ana njaa huyu bwana huyu. Kuna maneno ameyazungumza Ibn al-Jawzi ya muongozo katika hili. Msidhalilishe ilmu. Ilmu ni kitu ashraf. Umefahamu? Na mashehe wengi wameumia hapo kwenye kula hapo kwenye mialiko. Anasema Sheikh, tunaomba mwongozo kuhusu watu ambao wanawashawishi wanafunzi kuminyana katika kutafuta kipato. Hili jambo tutakuja kulizungumza kwa mujibu wa maelekezo ya Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala. Sawa? Tukisema maneno haya haina maana kwamba watu wakae tu wasome hakuna lolote. Kuna miongozo inatolewa na wanawazuoni katika jambo hili, kwa sababu wewe ni mtu, uachilia mbali kuwa una mke na watoto au una wazazi na wengineo katika watu walio na masuhulia nao, wewe mwenyewe ni mtu, kuna mahitaji unahitaji, sio? Sasa lazima izza ya ilmu iwepo, kwa kuna miongozo katika hili. Lakini kwa ujumla sisi fikra zetu, akili zetu tuzikite kwenye suala la ilmu. Alafu zile shida za kawaida tu ambazo tuweze kuzivumilia tu, wanaume wanazivumilia, vumilia. Mbona wenzako wamevumilia wakaweza? Umefahamu? Na wale wazazi walezi wenye familia zao, hebu ambao muda wao umewatupa kiasi fulani, hebu wasiwapotezea watoto muda wao wakawayumbisha wakawatoa katika mstari, wawasimamie na wawafadhili katika ilmu, watakuja kuona faida yake hapa hapa duniani na huko akhera. Walifanya jambo hilo lillahi rabbil alamin. Lakini hasara kuwa Allah amekuruzuku watoto alafu wote hawako katika njia ya ilmu, wote, hata mmoja. Hasara kubwa sana, kubwa kabisa, na hakuna wa kumlalamikia na kumlaumu, ni nafsi yako. Yatosha kwa leo. Subhanakallahumma billahi. Naam.
Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Sheikh, umegusia katika mazungumzo jambo muhimu sana katika masala ya tasnif au taalif, mambo ya uandishi. Kwa hakika uandishi una faida kama tulivyosikia katika maelezo uliyotoa, hasa kwa sababu manufaa yake yanawaenea watu wengi, bali huenda yakawaenea na mamilioni ya watu baada ya mtu hata kufariki. Sasa mimi nilikuwa naomba mwongozo labda utupe, sababu kuna baadhi ya nyakati labda mtu unaweza ukaona maudhui hii inaweza ikawafaa awamu nasi, kafanya tarjama labda za fatwa za wanachuoni kuhusiana na jambo fulani au maudhui fulani fupi, kaandika jambo fulani ukalizungumzia kwa ikhtisari kwa lengo la kuwanufaisha awamu nasi, hasa wale ambao wanasoma lugha hii, lugha yetu ya Kiswahili. Sasa nilikuwa naomba labda mwongozo katika jambo kama hili, na kwa watu ambao wanafanya hivi unawashauri vipi katika tulabul ilmi? Kwa sababu kuna baadhi ya nyakati watu wanaweza wakawa wanafanya hivyo, wengine wanawakatisha wengine tamaa kwamba vijirisala kama hivi havina maana, wewe andika vitabu vikubwa, kama huwezi bora mtu uache. Kwa hiyo kwa naomba taujihi katika jambo kama hili kwa watu ambao wanafanya amali ya sampuli kama hiyo. Barakallahu fikum.
Katika suala la tasnif, wanawazuoni wanakuwa wanatoa maelekezo, na maelekezo yenyewe yanamfanya mtu asikurupuke katika hili jambo. Kwa hiyo ni jambo la kimkakati na hatua mbalimbali. Mtu anatakiwa aanze kidogo kidogo. Kidogo kidogo vipi? Masaili yanapokuwa yametokezea katika masaili ya kifiqhi au masaili ya kiakida au fawaidi mbalimbali, basi kila faida unaiandikia, unaifanyia bahthi kidogo, kuna masala haya, kuna masala, unajitahidi kwenye kukusanya fawaidi kwenye masala hayo, Na kuyapangilia vizuri hivyo hivyo, lakini kwa ajili yako wewe mwenyewe. Uandika kwa ajili yako, unakwenda kidogo kidogo mpaka inafika wakati sasa yale ulikuwa unayakusanya unaweza kuyatanua, ukaongeza hiki, ukaongeza hiki, ukaongeza hiki, mara utajikuta ule uwezo, kwa sababu sasa hivi utakuona kama unaweza kuandika, lakini kaa miaka 5 afu soma kile ulichokiandika, utaona kwamba nimeandika upuzi. Unafahamu? Ndivyo ilivyo yani. Kwa kile unavyozidi kukua kimaarifa na kiilmu, ndivyo unaona unakidharau kile kilichotangulia. Sasa ukifika umri sasa kwamba sasa zile alati zimekamilika na ilmu na maarifa, kuandika ni bora. Andika kile ulichokikusanya na utakuwa ushapata uzoefu. Lakini kukurupuka na kuanza kuandika maudhui kubwa kubwa au mambo mbalimbali na uwezo huo bado, hashauriwi mtu kufanya hivyo. Soma kwanza. Ama kuandika kwa yale faida zako wewe sasa ni bora. Alafu utakuwa unajicheka mwenyewe, da, hapa kumbe niliandika hivi, hapa nilitakiwa niandike hiki, hapa nilitakiwa kuandika hivi. Sasa ni mambo ya kujizoesha. Wacha kujizoesha tu, pia yataka iwe na khalfia ya kiilmu na sio jambo la kukurupuka, kwa sababu unataka jambo libaki katika umri wako, ni mirathi wewe irithisha baada ya kuondoka. Sasa kisiwe ni kituko. Na ndio maana wanawazuoni waliotangulia walikuwa na kurasati zao, mtu anaandika zake mwenyewe tu, baadaye anaona kwamba kuna faida katika ile, watu wanamuhimiza basi toa kitabu, anakaa na kihariri, anafanya tahdhibu vizuri, kisha ikiwezekana wakati mwingine ukipitia, akasomesha, akarekebisha, baadaye akaandika, baadaye akaamua kukitoa. Nyinyi mwajua historia za wanawazuoni namna walivyoandika vitabu vyao. Sawa. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala, inasemekana ameandika Sahih al-Bukhari kwa miaka mingapi? Miaka 19 au 18. Tena ameandika Raudha. Akikaa Raudha pale Madina kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila hadithi anataka kuiandika anaswali rakaa mbili. Swali rakaa mbili, hii niandike nisiandike. Swali rakaa mbili, astaghfirullah, kisha anaandika. Wewe wakurupuka tu, umeingia chumbani uandika popo popo, watotolea. Tulia. Tulia. Wewe weka mipango na utaratibu, na taratibu, lakini jizoesha wewe kwenye kuandika, fanya hivi. Hivyo lifanye ni jambo la kiumri. Mnaelewa? Na ndio maana tungo za watu wengi au uandishi wa watu wengi umekuwa hauna faida. Mtu kakurupuka kaandika, hata yeye mwenyewe akija kisoma kwamba kumbe ilikuwa hamna faida yoyote. Lakini ikiandika na ilmu imekamilika, ilmu iko sawa, walillahi alhamdu, umetendea haki. Popote itakapokuwa bado kutakuwa na mapungufu ya kibinadamu kwa sababu anta bashar. Lakini ma kana lillahi kana baqiya. Kile ambacho kimewekwa kwa ajili ya Allah kitaendelea kubaki, na kile kilichowekwa kwa ajili ya kutafuta sifa na mengine kitaondoka. Fa amma zabadu fayadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkuthu fil ard kadhalika yadribu Allahu al-amthal. Amma zabad, mapovu yale yataondoka hali ya kuwa yenye kukauka, na yale yanayonufaisha watu yanabakia kwenye ardhi. Hivyo ndivyo Allah anavyowapigia watu mifano. Kwa kitu chochote kile ambacho hakina msingi imara wa tauhid, msingi imara wa ikhlas, kitapeperuka tu hicho. Kwa ikhlas iwepo na ilmu. Sasa unajua mimi nimeandika kwa ikhlas kabisa, lakini ilmu ipo, kuna faida. Kwa ni jambo la kujizoesha hatua baada ya hatua, hatua. Jizoeshe, andika fawaidi zako. Kisha baadaye kaa uhariri, uangalie watu wanavyoandika, waandikaje, utaratibu ukoje. Mnifahamu? Lakini kukurupuka sio jambo zuri. Hili ndio ambalo naweza kulinasihi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Jamaa, maneno ni mengi na tunahitajia miongozo mingi katika jambo letu hili la ilmu. Kwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe tuweze kusimamia misingi hii ambayo tunaelekezwa na wanawazuoni, tupate khairi za dunia na khairi za akhira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Hiyo ndio jambo kubwa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.